Asante mwaminifu, endelea kutuhurumia, endelea kutusaidia. Mtakatifu, endelea kuwa nasi, usitupungukie. Kuwa nasi kwenye kipindi hiki kifupi, na hapo kwenye maombi uwe nasi, usituache Bwana. Bila wewe, neno lako limeshatuambia hatuwezi kufanya kitu chochote. Tunasema asante, uwe nasi mwanzo mpaka tamati, na waite wengine ambao watakuja hata baadaye kwenye maombi haya, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tukiomba na kushukuru. Amina, amina, wapendwa wangu, amina, amina. Wacha Roho wa Bwana atuambie maneno machache tu ya kutusaidia, kutupa moyo. Mpendwa wangu, yaani ni kitu cha faida kwangu mimi na wewe tukiichukulia kila siku kama ni neema kubwa mbele za Bwana, tukiichukulia kila asubuhi kwamba ni huruma tu ya Bwana Yesu. Haijalishi kuna mambo bado mengine tunayaombea hayajakaa sawa, kuna mengine bado tunamsubiria Bwana. Haijalishi mengine ukiombea ndio yanazidi kuwa yanaonekana kama hayaendi popote au yanakuwa mabaya. Wewe jua tu mkono wa Bwana Yesu haujawa mfupi akashindwa kuokoa, sikio lake halijawa zito akashindwa, haleluya, kutusaidia. Leo haleluya, tunapata tu moyo. Leo ni Ijumaa. Tunasemaga kila mwanamama na binti, kila Mkristo anajiita Mkristo, yaani isifike Jumatatu, Jumapili mpaka Jumamosi hujafunga mafungo yako ya binafsi hata siku moja. Tafuta njia, tafuta mbinu. Kama unaona ugumu, njoo tushauriane. Lakini wengi wanafunga, na wengi Ijumaa ni siku yao kufunga. Haijalishi siku yako ni gani, lakini hakikisha wiki inapita unafunga. Leo ni tarehe 19. Tunajua wale ambao hawana ratiba yao binafsi inayowafaa, tunasema kila siku soma Mithali, soma Zaburi, hilo ni neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Na mpendwa wetu mmoja hapa alikuwa anapenda kitabu cha Luka. Bado mlango uko wazi, nafasi yako yoyote ile, mpendwa wangu, sitamtaja jina, najifahamu. Nafasi yako wewe, njoo tuje tusome Luka pamoja, tutaisoma tena Luka. Mchungaji kwenye ibada yetu ya Jumatano, mchungaji alitumia kitabu cha Luka nadhani 23 kuzungumzia jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu kuna wengine ambao walikuwa wanatatizwa na kuamini kama kweli amefufuka, lakini Bwana Yesu aliwahakikishia akawaambia, mguse sehemu zangu, mwili wangu, sehemu za misumari, mikono na ubavu, mguse. Na akawaomba chakula, wakala, akala nao. Haleluya! Kabla hajatoweka kutoka kwao. Neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni chakula chetu. Tuko bize wa mama, tunabanwa na mambo mengi, lakini wewe uwe unapambania sana, ukae muda wako unasoma neno au unasikiliza neno. Kuna wachache hapa wameshuhudia kwa sababu ya ratiba zao na majukumu na watoto wanao wadogo, wanasema wanaweka nini, Biblia inaongea, wanakuwa wanaisikiliza, wanarudia. Unaona kama leo tarehe 19 anaweka Zaburi 19, anaweka Mithali 19, anaweka, unajua Zaburi utapitiliza, ikifika 31 wewe utapitiliza, unaisikiliza, unairudia. Kuna vitu Roho Mtakatifu atakuwa anakusemesha, anakuonyesha. Haleluya. Bwana Yesu ni mwema, anatuelewa majukumu yetu, anatupenda, anatujali. Ndio maana hata anafanya nini? Anatuamsha saa hizi, anatuleta saa hizi. Na Bwana Yesu akubariki kuchukua muda wako kuja mahali hapa, hakika sio bure. Haleluya. Ikifika mwisho wa wiki unamwambia Mungu, niliyokuomba wiki hii, malengo yangu wiki hii, asante nimefanikiwa 1 2 3 4. Asante najua bado natengeneza njia kwa ajili ya 1 2 3 4. Haleluya. Tulisoma kwenye masomo yaliyopita, ni yeye mwenyewe Yesu Kristo anatengeneza njia ya kufanya nini? Kutufundisha sisi kutengeneza faida. Mungu hapendi tuishi maisha yasiyoeleweka, maisha ya kushindwa, maisha ya kukwamishwa na shetani na mifumo ya dunia hii. Mifumo, ujue mfalme wa dunia hii ni tunamjua ni nani? Ni shetani. Sasa anaangalia udhaifu wetu, anasema huyu nitamkwamisha aishi maisha ambayo watu wasivutiwe na huo wokovu wake.
Watu wasivutiwe na huyu Yesu Kristo wake anayemsema kila siku. Ujue ni mapambano. Kama uko vizuri kwa Yesu Kristo, lazima utapingwa kwa njia moja na nyingine. Haleluya. Sasa tutasoma pamoja kwa kifupi ni Mithali ya 19, alafu tutakuwa nikifika mahali nachangia, mwingine tena anaruhusiwa kuchangia, kwa sababu tunaelewa wote, tunasoma pamoja. Wacha Bwana Yesu atuhudumie leo. Siku ambazo nakuwa na nafasi katika wiki tutakuwa tunasoma neno kidogo kwa pamoja. Kama ukiwa bahati mbaya umebanwa na majukumu ukatoka, basi Bwana Yesu atatupa neema tena baadaye. Kuna wengine wanaingia kuomba, tutaingia kuomba. Kuna wengine ambao ana nafasi yake baadaye, ukiingia kuomba tu, mimi huwa nakuaga niko wazi na naiona simu, mtu kaingia, nitakuunga, tutaomba pamoja, usiwe na wasiwasi. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tutasoma Mithali 19, maana yake leo ni tarehe 19. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Inasema hivi: afadhali masikini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotovu wa midomo aliye mpumbavu. Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Kumbuka tumepewa somo siku chache zilizopita kwamba tunaposubiria majibu ya maombi, tuombe Mungu atupe hekima na maarifa ya kusubiria. Nadhani nimewatumia wengi somo. Tuombe maarifa ya kusubiria. Kuna jinsi ambavyo unasubiria maombi ya kujibu kwenye kusubiriwa ndoa, Mungu akupe ndoa, kwenye uchumi, kwenye kulea watoto. Kuna jinsi ambavyo Mungu anatupa neema ya kufanya nini? Kusubiri. Yaani unafanya matayarisho ili Mungu akikujibu usipoteze baraka yako, usipoteze kile alichokupatia. Haleluya. Maarifa ni kitu cha thamani sana. Pole mpendwa wetu, pole. Unaweza ukashika mute kidogo, pole. Inasema tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Yaani haraka haraka nini? Haina baraka. Karibu mwingine kuchangia mpaka hapo. Karibu kuchangia mpaka hapo.
Unasikia neno la Mungu linatusaidia.
Ndiyo, ndiyo.
Unajua katika maneno haya tunasikiliza, si ndiye tundaonesha si vizuri mtu kuombaomba tu na anafunga anatoka kuombaomba bila kusikia neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hatuwezi kuwa kiroho. Kiroho tunakuwa kwa kusikiliza maneno ya Mungu na kuomba, lakini ukiwa mtu wa kuomba tu na usikilize neno la Mungu haitakusaidia.
Ndiyo.
Utakumbana na manabii za uongo, kwa sababu juu Biblia wanakupepeta, wanakubeba wanataka, lakini ukijua maandiko hawatakupokonya. Kwa maana Mungu akubariki kwa hizi mafundisho yenyewe.
Kabisa.
Naamua kusema watu wao wanasoma kwanza ni kidogo, walisikilize likawafikisha mahali kuliko unaingia unaomba omba unatoka.
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Kwanza kuna mpangilio wa maombi, kuna mpangilio wa maombi ya watu, kuna mpangilio wa watu wengi, kuna mpangilio wa kuombea, kuna mpangilio wa kujiomba. Hiyo yote vinahitaji mafundisho, na vile unaendelea kutufundisha. Mungu akubariki sana sana. Ndio wangu huo,
Amen, amen. Amen. Amen.
mwingine anaweza kaendelea.
Amen. Karibu na mwingine. Mwingine mtaendelea. Amen. Amen. Basi tutasoma tena dakika chache tu, alafu Roho wa Mungu atatupa na neema tuendelee kuomba. Inasema tena si vizuri, mstari wa 3. Inasema upumbavu wa mtu hupotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana. Hili neno sijawahi kuliona hata siku nyingine. Tunaambiwa upumbavu wa mtu hupotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana. Yaani mtu ambaye atamnunia Bwana Yesu, atamnunia Mungu. Yaani mtu ambaye amemkasirikia Mungu, Mungu mbona mimi hapa, mbona hivi? Mbona hujanijibu? Mbona hivi? Huyu mtu ana hatari. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Mungu yeye ni mfalme. Mungu ndio ana pumzi ya uhai tulio nayo hii. Ndio maana huwa ninawaombea wanaotenda maovu, tukiombea viongozi mbali wa sehemu mbalimbali wa nchi mbalimbali, wanasahaugi saa nyingine kwamba pumzi zilizomo ndani yao zinatoka kwa Bwana.
Ni kuwaombea tu. Haleluya. Nini anasema? Utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Tunajua kabisa mtu akiwa na mali ana watu wengi wanamkaribia, wengi ndio wanamthamini, wengi wanasogea, lakini siku akiishiwa ndio atajua rafiki yake ni nani. Haleluya. Na hii ya upumbavu wa mtu hupotosha njia yake. Tukatae kukosa maarifa. Yaani tukatae kukosa maarifa. Ninaangalia hivi dunia ya leo inavyoenda. Kwa kweli mtu ukikosa maarifa utaingia hasara nyingi, utatapeliwa, utapotezewa muda, utapotezewa nguvu. Yaani kama alivyosema mama hapa, tusipende kuomba bila kuwa na maandiko. Mungu atusaidie. Yaani maarifa ya dunia hii Mungu mwenyewe atakupa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno. Roho Mtakatifu jue anajua kuhusu mahusiano, anajua kuhusu afya, anajua kuhusu uchumi, anajua kuhusu mambo yote ya dunia hii. Wanaosema wamevumbua vitu, waache waseme wamevumbua vitu. Yeye Yesu Kristo alikuwepo kabla hata hawajavumbua kitu chochote. Ana maarifa, atakwambia hapa nenda hivi, hichi kitu hivi, hichi kitu mwanangu fanya hivi. Kuna vitu vichache vichache tu hata hapa unakuwa mtu anakuelekeza kuepuka hata kuna mambo mengi kwenye hizi nchi za watu. Dunia siku hizi imejaa vitu vingi vina sumu. Unasikia tu Roho Mtakatifu tu anakuambia acha kutumia hichi kitu, hebu badilisha, agizia kitu, tafuta kitu fulani, kwa sababu hichi kina sumu. Hata juzi hapo ya kitu cha kuchuja maji tu ya kunywa, nikaona tu ninaelekezwa nisitumie kile cha kawaida, niwe naenda kinacho filter. Kuna madini yanaitwa lead. Huu mji tunaoishi yana madini hayo ya lead kwenye maji yapo, yani miaka yote. Kuna mabomba ya zamani, na hiyo lead ukiangalia athari zake ni nyingi sana, zinasumbua watu wengi sana. Pole dada yetu. Shika mute mpendwa wetu mpenzi, shika mute kidogo, nadhani tuendelee kidogo na tutaendelea kuomba. Haleluya, haleluya. 5, shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Kwa kweli uongo hautasaidia kitu. Uongo tunasemaga heri mtu aingie tatizo, bora ugombezwe, bora uingie kazi, bora upate tatizo lolote, usikubali wewe kuwa wa kusema uongo. Amen. Amen. Sura hii ina mistari 29, hatutaisoma yote. Tutaishia tu hapo katikati ili tuingie kuomba. Karibu kuchangia mpendwa wetu. Karibu mama.
Mimi nachangia
Ndiyo.
jambo moja linalotuhusu sisi wote watakatifu, ni hilo jambo umesoma hapo, watu wenyewe wanamnungunikia Mungu. Maana hilo neno mpagani amnungunikii Mungu.
Ndiyo.
Baba wote hao wasikia wote wa hawa wenzetu wanapolaka kujifunika amnungunikie Mungu. Wanaomnungunikia ishi wa ndo kaka. Funga, tunaona matokeo hakuna. Tunasema Mungu hatusikii. Mungu anasikiaka tu wenye dhambi. Ingekuwa Mungu anisikia angekuwa ananifanizia mimi mambo kama na haya, kama isha nijibu. Ndio maana ni shauri hivyo. Tunaposikia maandiko yanatusaidia, naona yanatusaidia sana. Nakuta mtu anaomba naomba na kulaumu Mungu, basi mimi niue tu, mimi sina mafaa duniani, angalia mimi naye yapitia, anaanza laumu, angalia fulani tunaelewa na watoto wengine walifanya na kama ni na malaana, nimezaliwa ni kizazi cha laana, kwa nini siendelei? Mimi kila kitu nikifanya hiki hiki kingine kinatokea, mambo yangu hayaendi. Mungu ameniumba je? Na hapo Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya. Majaribu unayopitia Mungu anayaona, anayaruhusu, na anasema Biblia, kila mwanadamu aliye katika dunia sharti apitie majaribu. Lakini sisi katika majaribu, sisi walokole tunamlaumu Mungu sana sana. Sasa hili jambo litusaidie, tujitie moyo, tuyapitie, tusilaumu. Hata tukiangalia wenzetu kwenye Agano Jipya, hakuna kwenye walilaumu.
Amen.
Nakumbuka Petro alipigwa kwa sababu ya Yesu, akaenda kashukuru. Nashukuru Kwa sababu na mimi nimetandikwa kwa sababu ya Yesu, nimepata vichapo na mimi nakubalika na Mungu. Lakini ningekuwa wewe kweli nafanya kazi ya Mungu na ninapigwa tena na ninatukanwa, Mungu yeye mwenye kazi yake ameenda wapi? Yeye haoni kama nimekuwa mwenye dhambi. Acha kujilaumu. Neno linatuonya namna tutakapokuwa tunaenenda. Hii Biblia inatusaidia sana. Hiyo ndio mchango wangu.
Sana. Amin.
Asante.
Amin, amin, amin. Karibu na mwingine. Amina. Basi tutaendelea. Mstari wa 6 unasema watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili, na kila mtu ni rafiki yake atoaye tunu. Tumesema kama hapo awali tumeambiwa wenye uwezo, haleluya, wanakuta wana marafiki wengi wengi wengi, lakini mtu akipungukiwa, akipata tatizo, watu wanapungua. 7 inaendelea kusema ndugu zote wa maskini humchukia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka. Wewe kama unapita mapito, wewe mtegemee tu Bwana. Mtegemee Bwana. Naomba tu Mungu akupe neema na hekima ya kujua huyu nifatane naye, huyu nisifatane naye, huyu ni ndugu yangu mpaka wakati wa shida, huyu hapana. Na tusikasirikie watu kama alivyosema mama, tusikasirikie mapito. Mapito mi nasemaga ni dalili tu ni mapito ya maisha tu. Ni dalili tu kwamba unatakiwa bado aidha uombe au kuna hekima fulani imepungua au ni Mungu tu anaruhusu pitie mapito. Tunapimwa imani kama alivyosema mama, tuko duniani hapa. Yesu Kristo mwenyewe alijaribiwa. Sisi ni nani tusijaribiwe? Wanafunzi wa Yesu waliopokea Roho Mtakatifu live na miale ya moto ikakaa juu yao, walipitia magumu. Walipitia magumu mpaka kuondoka duniani hapa. Sasa sisi ni nani tusipitie magumu? Kwa hiyo tuenende tu kwa njia ya Bwana. Hili neno la Mungu linakuwa linatutia nguvu, linatutia moyo. Nakaribia kumaliza. Inasema 8, apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema. Hekima tena tunakumbushwa hapa, apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye fahamu atapata mema. Tutafute ufahamu sana wa dunia hii. Mambo mengi yanataka hekima. 9, shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia. Tusipende uongo hata kama kuna mambo mabaya kiasi gani. Unaona wengine wanaoshirikisha watoto wao wanasoma hii Mithali na Zaburi, wanashuhudia, wanasema watoto wao yani wamekuwa ndio wanahubiri watoto wengine. Watoto wao ndio wanakuwa ndani ya nyumba, hawaruhusu dhambi ikatize hivi. Watoto wao wamekuwa na uimara kwenye imani, wanawekwa vizuri na neno. Kwa kama una watoto unawalea au una watoto wa kwako, wasome maandiko kwa ratiba ambayo inawabariki nyie. Hata kama hawezi kusoma mistari mingi, basi wewe wape tu neema, wao wanasoma hata kidogo kidogo, na unawaambia hebu chambua hapo, hapo umeelewaje huo mstari? Sisi nakumbuka tulikuwa tuna mtoto wa miaka 4 wakati ile tunatunza nyumba ya mayatima kule nyumbani Tanzania kule Mwanza. Wa miaka 4 yule alikuwa anaweza akachambua maandiko. Tena nilikuwa tunashangaa walezi wao waliwaelekeza kuomba kwa maandiko. Yule wa miaka 4 alikuwa na neema tu, kalikuwa kamejaliwa akili. Alikuwa anaomba kufata maandiko. Yaani anajua andiko hili la kujivika nguvu. Andiko hili ni yaani amekariri, andiko hili ni la kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Andiko hili ni la kushukuru. Andiko hili la kutubu. Alikuwa anaomba kufata maandiko na hajajua kusoma. Na alimsaidia, Biblia hii ilimsaidia na yeye alijuaga kusoma mapema. Amen. Tunaenda kumalizia. 10. Maisha ya anasa hayampasi mpumbavu, sembuse mtumwa awatawale wakuu. Haleluya. Maisha ya anasa, yaani kuishi kama vile sisi sijui ndio kitu gani. Hapana, tunaenda kwa kiasi, tunaenda kwa kiasi. Tamalizia mstari wa 11, inasema busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Busara. Ukiwa na busara, Mungu ndio tunamwambia Mungu atupe hekima. Kwa sababu hiyo ukikwazwa, kiasi kwamba unapaswa kukasirika, hekima ya Mungu itakwambia hapo tulia, huyu mtu bado hajafunguliwa, huyu mtu ni hivi, huyu mtoto anatakiwa tu kuelekezwa, mpe adhabu yake, amekosea, usije ukampiga kwa hasira ukamuumiza. Unasema huyu mtoto, si unajua huyu mtoto bado unatakiwa uendelee maombi ya ufunge, uombe naye, usome naye maandiko, uwe unamwekea mikono, huyu mtoto aache kufanya hivi vitu. Yaani hekima itakuwa wanasemaga hasira ya binadamu huwa haitendagi haki ya Bwana. Kwa hiyo busara na hekima itatusaidia. Karibu kuchambua, alafu tutaingia kuomba. Naye Bwana Yesu tunamshukuru kwa neno lake siku ya leo. Karibu mwingine kuchangia kabla tujaingia maombi. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Asante.
Ni kweli kwa kuwa na hekima. Hekima ni kitu pia kinasaidia mtu. Vile ulitufundisha tena, aseme tusio watu wasema, aseme tu alifahamu ilije kutokana na hekima.
Mm. Ndiyo.
Hekima inawazaka ongea ili mbele za Mungu itakuwa nikisema hili litapendeza Mungu, ndio hekima hiyo.
Ndiyo. Mm.
Sasa watu sasa hekima inakushinda, unakuta ni mtu wa Mungu lakini hana hekima, amejaa makaa, lakini hajawahi kujiombea Mungu, nipe hekima, nipe kujua kuongea yale yenyewe utakuwa unaona ni mabaya, funga mdomo wangu usiongee.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Lakini naombea hata vingine tunashindwa hekima.
Ndiyo.
Na mtu wa hekima anajenga kila mtu. Kwa hekima anaishi na kila na mbaya na mzuri.
Ndiyo.
Na vile nasema muishi na watu wote kwa amani.
Mm. Ndiyo.
Unaona huyu udhaifu wake na kuwaka hivi, huyu naye udhaifu wake ni hivi, huyu naye uzuri wake ni hivi.
Mm.
Unakaa nao uisha waelewa, na utaishi nao kabisa bila vikwazo mpaka Mungu atakuja kukupa zawadi. Sasa hiki kitu tunabidi tukitafute, kitusaidie. Tunaishi katika familia zimoja za kusema sema, zimoja za vikwazo, lakini uishi nao kwa hekima, kwa sababu kuna kitu nacho.
Mm. Ndiyo.
Jiumbie hekima, jiumbie kunyamaza, ili muda utakaosema Mungu awe ameruhusu.
Ndiyo.
Ukiongea ongea utakuja kuyavuruga.
Ndiyo.
Maneno mengine nimegusia nzuri, aseme watu wengine wanaishi na wengine vizuri wakiwa katika shida, lakini akitoka katika shida sahau ule mtu, anasahau alitoka wapi naye.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hiyo tudumishe upendo wetu. Kama unamwona ni mtu mwekwako na wewe na unaona anakufaa, ni mtu wa kweli, dumisha ule uhusiano. Juu leo umepata, kesho juu ingine tena itatokea.
Ndiyo.
Usitafute mtu juu nimtafute niko na shida. Shida ikiisha unapotea. Siku itakuja tena utamtafuta.
Ndiyo.
Utajiumbia nini maisha yako? Hiki kitu umetuambia ni kizuri.
Amen.
Usifanye ndugu kwa sababu nina shida ndo ninakuwa hivi. Lakini shida ikiisha nakata kamba. Sasa hiyo shida ikirudi sasa nasikia aibu kutafuta ule mtu.
Amen.
Kumbe kinachotufundisha hapa na maneno ya Mungu na yao tuonya, kama vile mtumishi wa Mungu kuna tuonya, usitendee mema mtu mwenye ana shida.
Amen. Mm. Mm.
Shida ikiisha unakuta na katika shida yangu imeisha, simtafuti tena.
Mm.
Yakikutokea utajuta.
Ndiyo.
Ndio hivyo. Mimi nashukuru sana kwa hii maneno yenyewe nakufundisha.
Amen. Amen.
Tamani pikipiki inapita, hii nyumba inakuwa karibu na barabara.
Pole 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 pole.
Samahani.
Amen.
Asante.
Tena ulichosema kimenikumbusha, yaani tusipende tu kuwa tunamkimbilia Mungu, mnaona mtu akipitia pagumu anaomba, anabidia kuomba. Mambo yakitulia, shida zikitulia, mambo yakinyooka, anakuwa busy, hana muda tena na Mungu sana, hana muda na maandiko sana. Tuogope kuwa namna hii. Amina. Basi Bwana Yesu atusaidie. Tutaingia maombi. Tutaanza kwanza kwa toba. Tutaanza kwa toba. Tutafunika mahali tulipo kwa damu ya Yesu Kristo. Tutaomba nguvu, tutajivika nguvu. Halafu tutaingia kuomba. Leo tutaanza kuombea kwanza wamama wenzetu na mabinti katika kundi hili. Tutawaombea toba, tuwaombee, Mungu awasaidie, Mungu awafunike. Usisahau kuombea ndoa za wenzako. Hata kama wewe bado hujawa na ndoa, waombee wenzako pia katika kusubiri kwao, kusubiria ndoa.
Ombea wenye ndoa, ombea watoto wao pia, ombea safari yao ya kiroho. Unajua kuna wengine wengi tu, wengine wachache tumewaunga hapa, lakini hawajapataga nafasi ya kuhudhuria maombi sawa sawa na ratiba zao, sawa sawa ya kuona umuhimu. Amina. Mimi wanasema kundi letu sio la kujaza tu watu. Mtu akiona kama yuko labda busy sana, nitakuwa namfuata inbox namuuliza ratiba yake inaendaje. Kwa sababu nini? Roho wa Mungu asije akanidai nimejaza watu kwenye kundi lakini hawaombi. Haleluya. Yani tuwe nitajaribu kuwashauri wafanye mbinu gani tushirikiane nao maombi. Tukishawaombea wamama, tunajua tunaombeaga, tutaombea kanisa, anza wachungaji wote, wainjilisti, wachungaji unaowajua wataje kwa majina, wanahitaji maombi yako, waombee toba, shukuru Mungu. Kama wachungaji wengi wameoa, waombee wachungaji na wake zao na watoto wao. Unajua nyumba za wachungaji zinashambuliwa, ndoa zao zinashambuliwa, huduma zao zinashambuliwa, afya shetani anazitafuta azidhoofishe, aziangushe. Waombee, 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 ombea kanisa, imarisha kanisa siku za mwisho. Na tutaenda kuombea nchi sawasawa vile huwa tunaomba. Ombea uongozi kuanzia uongozi wa juu, rais mpaka kiongozi wa mitaa, vile ambavyo tunaomba. Karibu mpendwa, kama uko sehemu rafiki unaweza ukatoa mute tukaomba, na Bwana Yesu akubariki sana. Amina. Haleluya. Wanakumbusha wapendwa na wanajikumbusha mwenyewe. Kila mwanadamu anasubiri vitu viwili. Anasubiri aidha unyakuo au anasubiri mauti. Kwa hiyo tusijiaminishe kwamba tuna muda mwingi, tuna kesho, Leo hii unachopungukiwa kishughulikie. Kama ni wokovu, kamilisha wokovu wako vizuri. Kama ni safari yako na Yesu Kristo, ikamilishe vizuri. Kama safari yako na utakatifu, ikamilishe vizuri. Kama hujabatizwa, shughulikia. Usizanie kuna kesho. Yaani hujui kama hii sauti yangu unayoisikia, hujui kama kesho utaamka. Ndio maana na mimi ninachopewa ninashughulikia siku hiyo hiyo. Kama nina neno, kama nina ujumbe, ninautoa siku hiyo hiyo. Wamama wenzangu, mabinti, vijana wa watu watasikiliza. Kuna atakayesikiliza aje kwa Yesu Kristo. Ubarikiwe na uhimidiwe. Bwana Yesu Kristo akubariki, akutunze, akulinde.
Umetenda mema.
Amen.